Karibu katika exclusive interview mwana michezo wa Cawabe Media, tuangaze taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuchukua nafasi. Nikasema si haba ni gonge hodi kwa mzee Kamwe, baba yake na Ali Kamwe, kufahamu mengi kuhusiana na klabu yao ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Joto limeendelea kuwa kubwa sana mara baada ya Simba kuandika barua kupeleka bodi ya ligi. Hatimaye msemaji wa Simba amekiri ni kweli wameandika barua na kupeleka bodi ya ligi kuhitaji ufafanuzi ni kwa nini mechi inachezwa Zanzibar. Tutakuja hapa kudiscuss na mzee Kamwe, lakini joto la dabi ya Kariakoo limeendelea pia kuwa kubwa sana, lakini pia kuhusiana na katiba mpya ya Simba ningependa pia nigusie kwa upande wake. Mzee Kamwe, habari za saizi?
Salama kabisa, habari za shughuli?
Mimi nashukuru Mungu.
Ndio.
Sijui kwa upande wako.
Niko salama hivi, mmenikuta kazini. Siku mkiona siko kazini mjui labda nina dharura, naumwa nini, au kama hivi kesho kutwa naenda Dodoma, kesho naenda Dodoma
Kwenye mechi.
Kwenye mechi.
Kumbe unakwea pipa kesho. Mimi ni Jumapili.
Hapana, napanda basi la leo.
Unapanda basi la.
Mimi sio mpenzi wa ndege wana.
Mechi ni Jumapili.
Mechi Jumapili, ndio maana tunatoka kesho Jumamosi, tuamkie Jumapili.
Sawa, ningependa nianzie na hili. Mmeandika barua, taarifa zilikuwa zikisema mmeandika barua kupeleka bodi ya ligi. Hatimaye meneja wenu wa habari Ahmed Ally amekiri ni kweli mmeandika barua. Hili kwa upande wako limekaaje? Kwa sababu Simba walikuwa wanahitaji ufafanuzi mechi kuchezwa Zanzibar. Hii imekaaje mzee Kamwe?
Kwanza wana haki ya kuhoji, lakini mbali na kwamba kuwa na haki ya kuhoji, lakini sasa hivi sisi tumeamua Simba sasa hivi imeshushwa kabisa kwa hadhi kwa kupitia Yanga. Yanga imepewa kipaumbele zaidi kuliko Simba kwa sasa hivi. Wanajiamulia kila kitu wanachokitaka wenyewe. Lakini isiwe hoja. Wanasemaga siku zote mnyonge anaendelea kuwa mnyonge, alafu mwenye nacho anaendelea kuongezewa. Haya ni mambo yataisha. Wameandika barua kama sheria inavyosema, lakini mimi sioni sababu ya kuweseka. Kwa mechi hii sioni sababu ya kuweseka.
Kwa nini?
Tuache waamue wanavyotaka, sisi tuende tukapambane.
Kwa sababu Ahmed Ally amezungumza walikuwa wanahitaji ufafanuzi. Kwa nini barua ilisomwa na meneja wa habari wa Yanga Ally Kamwe pasipo bodi ya ligi wao ndo kuanza kutoa taarifa?
Ndio maana nasema tumeamua kuburutwa.
Simba
Sasa hivi tumeamua kuburutwa Simba. Kwa hiyo wanafanya vile wanavyotaka upande wa pili. Kwa maana hiyo, ili kuepusha sintofahamu, tuache wafanye wanavyotaka, sisi tuendelee tukapambane.
kwamba mmekuwa wanyonge sana.
Tumekuwa wanyonge sana. Yaani kwa upande wa Yanga tumekuwa wanyonge sana. Hata barua inaandikwa kinyonge. Haijaandikwa barua kwamba watu wako serious. Watu wanaandika kinyonge huku mikono na miguu iko nyuma. Sasa ili tusionyeshe unyonge, walivyoamua mimi ningewashauri waachane nayo barua, twendeni tukapambane.
Lakini wewe umelichukuliaje dabi kwenda kucheza Zanzibar?
Mimi kama mimi, mwanaume achague kambi. Mwanaume achague kambi. Twendeni tukapambane kokote. Twendeni tukapambane kokote.
Lakini kiwanja chenyewe si kinaruhusu dabi kupigwa? Mazingira ya Zanzibar New Amani umekiona mzee Kamwe pengine.
Ule uwanja tofauti ni ubebaji wa watu tu, lakini pichi ni ile ile. Kwa hiyo hawa watu watakaoingia, kwa kuwa faida sio ya kwetu, faida ni ya wao wenyewe, wameamua wapate wasipate, hawana shida. Twende tukacheze mpira.
Wengi bana baada ya kutoka ili hii sintofahamu walirudi nyuma tena. Wakasema yasije akarudi yale yale ya hatuchezi. Kwamba dabi ikaingia sasa kwenye sintofahamu.
Unajua mpira wa Tanzania ni kamari. Mpira wa Simba na Yanga ni kamari. Unaweza ukaamka asubuhi unaisoma kabisa moja kama moja, lakini jioni akakwambia sio moja ni 11.
Unamaanisha nini?
Nilikuwa namaanisha kwamba Watanzania kila kitu kinakurupuka kutokana na upepo ulivyo. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna upepo wa kusema hatuchezi, huo utakuwa ni upepo mwingine. Siwezi kuusemea. Lakini nachoona hakuna sababu ya kusema hatuchezi. Sisi twendeni tukacheze, itakalotokea huko liwalo na liwe basi.
Lakini kwa namna ambavyo unaiona Simba yako kabla ya mchezo wa dabi mnaenda kucheza na Dodoma. Of course na Tanzania Prisons, afu na mechi na Dodoma, na umezungumzia kesho mnaondoka. Hizi pointi 6 ni muhimu sana kuelekea dabi ya Kariakoo.
Kwanza pointi 6 sio muhimu. Confidence kwa hizi mechi mbili ndio tutakao tufanye tupate tathmini ya mechi ya dabi. Yeah.
Confidence ukiwa unamaanisha kwenye
Yaani tupate kujiamini kwamba tukacheze mechi ya Prison tupate ushindi, tukacheze mechi ya Dodoma Tupate ushindi. Alafu sasa baada ya hapo sasa timu itakuwa imekaa katika kujiamini, katika mfumo unaweza kueleweka, then ndio tena tukapambane na Yanga. Lakini ukiniambia sasa hivi ni tathmini mechi ya tarehe 1 mwezi wa 3 bila kupata hizi mechi nyingine mbili za maana inaita za kujipima nguvu, bado tutakuwa tuna safari ndefu.
Lakini kwa namna ulivyoiona Simba yako mzee Kamwe, mmeimprove kidogo?
Natumaini mwenye macho ambiwi tazama. Kwa hichi kipindi cha pili hichi cha usajili, Simba imerekebishika. Naona kidogo sasa hivi hata Mangungu atapumzika, sababu Simba kile ikishinda hatumtafuti mtu mwingine, tunamtafuta Mangungu. Lakini Simba ikifungwa tunamtafuta Mangungu. Lakini Simba ikishinda umsikii Mangungu. Simuona mechi mbili tatu hizi tumeshinda, umesikia mali Mangungu anatajwa?
Sawa. Hapana.
Hiyo ndio Simba. Sasa ukisikia Simba halisi, hiyo Simba halisi ndio hii. Ina ugomvi wakati wa shida, alafu inakuwa na furaha wakati wa raha. Hatujui kwa nini kunatokea shida na hatujui kwa nini kunatokea raha. Pakitokea raha, shida zote tunazisahau, na pakitokea shida ndo kabisa tunazidi kuongeza shida.
Lakini ulivyoitazama Young Africans na ulivyokitazama kikosi cha Simba, wamesema Simba msimu huu hawezi akakubali tena unyonge kwa Young Africans. Mmefungwa takriban mara 6 mfululizo.
Kwanza Yanga mwaka huu sio Yanga miaka mitatu iliyopita au minne. Yanga mwaka huu imedrop, sababu wachezaji wote wanaowasajili wamekataa kuingia kwenye mfumo, na wachezaji waliokuwepo wameanza kuwa mafaza, washarizika na kila kitu. Kwa hiyo Yanga iliyopo sasa hivi sio Yanga ya mwaka jana, kurudi nyuma. Kwa hiyo tutegemee maajabu yoyote kutokea.
Kwamba ukikitazama kikosi chako na ukitazama kikosi cha Young Africans una kila sababu ya kumfunga Yanga.
Mimi sina sababu ya kumfunga Yanga, bado ni underdog, lakini nina sababu ya kupelekeshana na Yanga safari hii, na lolote baada ya dakika 90 lolote litatokea.
Bado ni underdog.
Yeah.
Lakini ni vyema hii mechi wana Simba wengi wanatamani mshinde kwa sababu mmefungwa dabi nyingi sana mzee.
Kufungwa kwa mechi nyingi kusababishe tukashinda mechi hii. Tushinde kwa uwezo, tushinde kwa umoja, tushinde kwa makubaliano kwamba tunakwenda kushinda. Lakini tukiingia uwanjani, Kamwe ana ya kwake, Juma ana ya kwake, Josefu ana ya kwake, tusitegemee kupata ushindi wa aina yeyote. Yaani draw kwetu itakuwa ni bonus ya dabi.
Kwa Simba. Hii mechi ya dabi.
Kama tutaingia hatuna umoja, draw itakuwa ni bonus. Lakini kama tukiingia na umoja, lazima utakufa.
Na Ally Kamwe anakukumbusha bwana mzee, dabi inakaribia, utani utani huu unaendelea.
Ananikumbusha, vipi unaenda Zanzibar utabeba dawa? Nikamwambia kama kawaida yangu dawa siziachi. Nabeba.
Na unaona beba dawa kweli.
Mimi sasa mimi si mgonjwa. Mimi ni mgonjwa.
Sahihi.
Lazima nipate dawa za moyo kila siku asubuhi.
Kabla mechi ya Simba utakunywa kwanza dawa.
Nikisha kumeza dawa zangu asubuhi ni mpaka kesho asubuhi. Kwa maana hiyo ni lazima ninywe dawa. Kuna mechi, hakuna mechi, dawa zimekuwa mke wangu wa pili.
Sawa. Mzee Kamwe, tugusie katiba ya Simba. Pengine wewe umeitazama na umeona mabadiliko pengine kwa kile ambacho mlikuwa mnahitaji kama wana Simba kuhusiana na klabu yenu. Unaizungumziaje katiba hii?
Kwanza kabisa kwa hili nataka nimpongeze Mangungu kufikia hali kama hii. Mimi nilikuwa simchukii Mangungu, nilikuwa nachukia utendaji wake, kwamba hatuambii shida ya Simba iko wapi. Na nikasema Mangungu akiongoza kwa vile tunavyohitaji au mimi binafsi ninavyoona ni sawa, hata akiomba kura kesho nitampa. Simba ilikuwa katika aibu kubwa. Kama Simba ilikuwa inatembea na katiba ya kubumabuma, ilikuwa kwanza ni aibu kwa klabu kama Simba. Moja. Alafu mbili, kama tumeweza kuhimili kukaa kwenye matatizo ya maugomvi, kutokuelewana ndani ya miaka 6 7, kwa sababu ya kitu ambacho kilichoweza kutatuliwa kwa muda wa masaa 24 hadi 48, tatizo limetatuliwa. Na napenda niseme hata kwa serikalini kuna shida.
Huko serikalini kuna shida. Nampongeza Makonda kwa hichi alichokifanya, sababu nahisi mawaziri waliopita, makatibu waliopita, maafisa wa sijui ndio wa BMT waliopita walikuwa na kiogopa hichi kikombe. Walikuwa na kiogopa kwa nini? Hakuna atakayeweza kutueleza. Lakini kama mimi ningekuwa ndio mwenyekiti wa BMT niliyetoa maamuzi ya kwamba katiba imekuwa tayari, kwanza ningejiuzulu. Yaani kitu cha kwanza cha kufanya ilikuwa ni mimi kujiuzulu, kwa sababu haiwezekani unapewa taasisi alafu unasaidiwa kuiongoza. Haiwezekani. Miaka 9 tangu au miaka 6 7 tangu mzozo wa Simba, watu hatusalimiani sasa hivi. Watu hatusalimiani, wapenzi wa Simba. Watu na viongozi wao hawasalimiani. Watu na wawekezaji na mwekezaji wao hawasalimiani. Ukimwongelea Mangungu unaonekana mkorofi. Ukimwongelea Mo unaonekana mkorofi. Watu wamefikia mahali mpaka wanawekana, wanakamatana, wanawekana ndani. Watu wamefikia mahali mtu hata pakitokea msiba watu hawachangiani, kisa huyu ni timu Mangungu, huyu ni timu Mo, ama huyu haeleweki, haifai. Kumbe katiba mlikaa nayo, mmevumilia vurugu zote hizi, lakini ndani ya masaa 24 48 umeitoa katiba na maelezo mepesi kabisa, kama vile katiba ilitungwa jana kwa juzi kwa mkia jana, leo ukaitoa.
Rahisi sana.
Hakuna uongozi huo. Na hii yote ni sababu ya kuogopa kuondolewa kwenye madaraka. Hii yote ni sababu ya kuogopa kuondolewa kwenye madaraka, kwamba hichi kikombe nikiepuke niendelee kupata ugali wangu, matokeo yake ni aibu. Haya, huyo Makonda kuna aliyemruhusu? Sasa ametumia cheo chake, ametoa kauli gani pale? Kwamba tunaongoza kwa sheria, sheria zinini zichukue mkondo wake. Kwa nini zisichukuliwe hizo sheria siku zote? Kwa nini zisichukuliwe? Ile kwa upande mwingine ni kashfa kwa BMT, japo hawataki kuiona. Ile ni kashfa kwa BMT. Kwa upande mwingine ile ni kashfa kwa viongozi waliopita kwenye wizara ambao walikuwa wanaona yale madudu yote. Ile ni kashfa. Kwa upande mwingine Makonda amepata sifa kubwa ndani ya masaa 24. Mheshimiwa Makonda amekuwa ni kiongozi bora wa Wizara ya Michezo kuliko viongozi wote wa Wizara ya Michezo waliopita, kwa sababu kile kikombe aliona ni heri akitue ili watu waweze kupumzika. Ilifikia mahali Simba inafikia karibia na kutokea mauaji. Umeelewa? Lakini watu mmekalia katiba ndani. Watu mmekalia kitu cha watu ndani, hamusemi. Alafu leo unatoka mbele ya hadhara unajiita kiongozi. Wewe ni kiongozi wa sampuli gani? Mimi waga napenda kusema ukweli, hata nikionekana niko kwenye ni mkorofi, inaonekana ni mkorofi. Lakini ile mimi ningekuwa ndio kiongozi wa BMT, kushurutishwa vile, maana mimi nataka tunaongea kauli ngovu, kauli ngumu, kushurutishwa na mwanaume mwenzangu, alafu ndo nitekeleze jambo, ningeachia ngazi.
Na unaiona inaenda kusaidia kwa kiasi gani kwenye klabu ya Simba?
Ndicho kilichokuwa, hata kama ni mbovu ile katiba, lakini ndicho kilichokuwa kinahitajika.
Hata kama ni mbovu.
Hata kama ni mbovu au ni nzuri au imeboreshwa au maana bado tunaendelea kuisoma. Mimi ninayo, bado naendelea kuisoma.
Na kuna vipengele vingi.
Ina vipengele vingi naendelea kuisoma. Lakini kwa pale tulipofikia sasa hivi tutajua mtawala ni nani.
Wawekezaji wanapaswa kuongezeka.
Tutajua mtawala wa klabu ni nani. Tutajua mali za klabu ni nani, ni zinakaa wapi. Tutajua tunawekezewa na mtu mmoja ama watatu ama 10 ama 100. Lakini ilikuwa mwekezaji ni mmoja. Huyu anataka awepo, huyu hataki awepo, huyu anasema ameweka B20, huyu anasema hajaweka B20. Kila mtu alikuwa anaongea analolijua. Ni sababu ya kutokuwa na katiba yenye uhakika. Na hapo hapo wakati watu tunazozana, mwekezaji anatukanwa, Mangungu anatukanwa. Mangungu amekula matusi mengi sana, mengi, kidume kile bwana, mengi amekula matusi. Mimi sikumsupport kabisa kwa sababu nilisema hakutosha. Sikumchukia,
Lakini haukusupport.
Sikusupport sababu sikusema, nilisema hajatosha. Sababu nani mikiki mikiki ya maugomvi ya Simba alikuwa anayaona, lakini hakutaka kuchukua hatua. Lakini nahisi hata yeye alifungwa mikono na miguu na mdomo, ndio maana akakubali atukane. Lakini mimi ningekuwa ni Mangungu, kuliko kufungwa midomo na miguu na mikono kila kitu ninavyopenda kuropoka, ningewaachia nikakaa zangu pembeni.
Lakini anataka kuonekana shujaa yeye.
Lakini sasa alikuwa anataka kuonekana shujaa. Huyo Mo Dewji ametukanwa kama hajawahi kutoa hata sumni kuisaidia Simba. Hii yote ni sababu mpenzi anachohitaji ni mafanikio ya timu, na tulikuwa tuna haki ya kulalamika.
Mzee Kamwe, natumai next time tutakuja kudiscuss mengi kabla dabi yenyewe haijafikia, joto likiwa linaendelea kuwa zuri zaidi. Natumai tuna wiki moja hapo ya kuzungumza kwa upana sana. Mimi ni kushukuru sana kwa time yako mzee wangu.
Nashukuru sana.